TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri.
Ndugu zangu, mwanzo shekhe wetu Allah muhifadhi Sheikh Kishki, Sheikh Nuruddin Kishki alisema hivi kwamba dini tauqifia, na Muislamu maana ya tauqifia unasimama pale ambapo sheria qala Allahu qala Rasulu, yani unasimama pale ambapo sheria imekwambia fanya hivi, acha hivi, basi wewe usijivishe vitu ukaongeza vitakusumbua. Sasa kwa mfano leo swali la Nabiullahi Suleiman, aliimba mziki ya kuimba mziki, yani hakuna vitu kama hivyo. Na sisi tunahusiana sana kwamba kuna vijitabu huwa vinagawanywa vya baadhi ya wasiokuwa Waislamu ambavyo vinaelezea historia za mitume, sijui kadha wa kadha. Tunatoa nasaha sana vitabu vile watu waache kuvisoma, watu washikamane na mwongozo wa akida iliyokuwa sahihi, wasome vitabu vya dini. Ndugu zangu, mziki ni haramu, na dalili nyingi sana zimekuja za kuja kuharamisha mziki, na aya nyingi zipo ambazo zimeelezea mziki kwamba ni haramu. Miongoni ni aya katika sura Al-Luqman, Allah anasema wa minan nasi man yashtari lahu alhadith liyudhilla an sabilillah. Masahaba wametamka kwamba aya hii makusudio yake watu wananunua upuuzi wa maneno, wakakubaliana kwamba ni mziki. Hilo la kwanza. Bali katika alama ya unafiki ambao mtu unaoteshwa katika moyo wake, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ambaye yeye alikuwa anaijua mno Qur'ani, mpaka Mtume akasema yoyote anayetaka kusoma Qur'ani kama ilivyoteremshwa basi asome kama nani? Abdullah ibn Mas'ud. Anasema alghina yumbitu an-nifaq fi alqalb, yani miziki zile alati tarb, mavinanda, gitaa na kadhalika, vinaotesha unafiki katika moyo. Bali rawa al-Imam al-Bazzar hadithi ameisaisha Sheikh Albani, Sheikh Muqbil fi Jami' Sahih mimma laysa fi sahihaini, na hadithi sahihi. Mtume anasema sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, sauti mbili zimelaaniwa duniani mpaka siku ya Kiyama. Na maana ya laana sio kama ile wazazi laana nitakuvulia nguo, au uenda wazimu. Laana maana yake at-tard wal ibad an rahmatillah, ni kufukuzwa kwenye rehma ya Allah. Sasa kila anayesikiliza miziki anakuwa anatoka kwenye, anakuwa yuko katika laana ya Allah. Bali wanazuoni wamekubaliana na mambo mengi. Kwa kifupi, mziki ni haramu, hilo la kwanza, na zina dalili chungu mzima. Masala ya anashid hapa tena ndio ndugu zangu, watu wengi wameteleza, maana imefikia mahala katika anashid unajua kuna hizi anashidi leo zikipigwa na hasa kwenye maharusi shekhe, yani yenyewe na taarabu, mtoto wa mjomba na shangazi, si mnazisikia au hamjasikia zile anashidi kwenye harusi zinapigwa hapa, hii anashidi, lakini utadhani Juma Balo. Yani ni mziki vile vile. Umeona jamani, mashairi, shairi zile ni halali, zile abiyati ambazo zinazotungwa ambao ni mubaha, maneno yake akiwa yako vizuri ya kushajiisha, kufundisha, Kusifia mambo ambayo yalikuwa mubaha na kadhalika. Haya masala inajuzu. Hata wakati wa Mtume kulikuwa kuna washairi. Hata yeye mwenyewe Mtume sallam ameshiriki wakati wanachimbua Khandak katika vita vya Ahzab. Sio walikuwa masahaba wanasema Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilna sakinata alaina wa thabbit aqdama in laqaina innal a'da qad baghu alaina idha aradu fitnata abaina abaina. Mtume anasema abaina, ukasema Allahumma ighfir muhajirina wal ansar, Allahumma la aisha ila aishul akhirah. Hizi mashairi haya inajuzu, lakini zikiingia hizi na gita na vinanda na kadhalika zinaingia katika hukumu ya uharamu. Wallahu alam.
Allah mlipe kila la kheri Sheikh Hamza, ameongea vizuri sana mashallah tabarakallah. Kutokana na janga la mziki, maana ni janga, nimeona nichukue ruhusa kwa mwenyekiti wetu nitie nukta kama tatu. Nukta ya kwanza, kuna mtu aliwahi kumuuliza Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu anhu, alikuwa akiitwa habru hadhihi al-umma, mwana wa chuoni mkubwa katika ummatu Muhammad. Alimuuliza kuhusu nyimbo na miziki, amina alhalali au mina alharam? Abdullahi ibn Abbas, hebu nipashe, hebu nielimishe, nyimbo na mziki ni katika halali au katika haramu? Abdullah ibn Abbas akajibu kwa kumuuliza swali, akamwambia araaita yawma alqiyamati idha jaa alhaqqu walbatil fa aina yakunu alghinau. Akamwambia billahi alaik, nakuuliza, waonaje siku ya kiyama ikisha wadia, kiyama ikisha simama, kisha Allah akasema haki kaa upande wa kulia, batil kaa upande wa kushoto, nyimbo na mziki. Anamuuliza yule bwana, wewe unavyodhani itakwenda upande gani? Vitakwenda upande wa haki au upande wa batil? Jawabu nini? Yule bwana akasema itakwenda upande wa batil. Akamwambia idhhab faqad aftaita nafsaka, akasema nenda, kumbe we mwenyewe ni mufti, umeshafutu suala hili. Hili la kwanza. La pili, Ibnul Qayyim anasema hubbul kitabi wa hubbu alhani lghina fi jawfi abdin la yajtamiani, kupenda nyimbo na mziki na kupenda kitabu cha Allah, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kupenda nyimbo na mziki na kupenda kitabu cha Allah, mapenzi haya mawili hayawezi kukutana katika moyo wa mtu, lazima kimoja kitaondoka. Fanyeni research, wazee wa nyimbo na miziki wako mbali na Qur'an, hawataki kuisikiliza Qur'an, wanasikia dhiki wakisikia Qur'an. Qur'an yao imekuwa ni nyimbo na mziki. Nukta ya mwisho na ya tatu, na mchallenge anayetetea nyimbo na mziki, na naomba dua nyinyi, naomba muitikie hii dua, sawa? Allah nakuomba kwa rahma zako na baraka zako na huruma zako, Waislamu hawa wa Kisumu siku ya Kiyama wafufue pamoja na watu wa Qur'an. Nimesema nini? Naomba dua ya pili. Allah nakuomba ya Rab, hawa hawa siku ya Kiyama wafufue na kina Diamond, Alikiba na Harmonize. Semeni amin. Hamtaki eh? Hii maana yake hiyo sio, wallahu a'lam.
Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana,